Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu, siku ya leo ningeomba nipe masikio kidogo, kwa maana niko na mambo matatu ambayo ni muhimu kwako wewe mwanadamu. Ni muhimu zaidi, huenda unaweza kuwa unayafahamu lakini haufahamu kazi yake ni ipi. Kabla tujaendelea, kabla tujasonga mbele, ninakuomba sapoti yako uweze kunisapoti channel yangu MAWAIDHA MEDIA, uweze kusubscribe angalau tuweze kufikisha like subscriber 1000. Ya pili, unaweza ukasubscribe Sheikh Jailani Hassan au Sheikh Lut. Hao ndio wanaotusimulia na kutupa hutuba zinazosafisha mioyo zetu zilizoganda na maovu. Unapo search itakuletea na utapata logo ya MAWAIDHA MEDIA. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, tunapoanza mada yetu siku ya leo, ningependa tuzungumzie mambo matatu ambayo ni muhimu: Al-Qalbi, Ar-Raas na Al-Jild. Mwenyezi Mungu ameumba al-qalb ambayo ni moyo. Moyo ndio mkusanyiko wa kiwiliwili ya mwanadamu, na mwanadamu ngalau atapata madhara kupitia al-qalbi ambayo ni moyo, mwili wote hautakuwa vyema au hautakuwa na hisia mzuri. Mwenyezi Mungu ameumba al-qalb ambayo ni moyo, na huu moyo ndio umekusanya kila kitu ama kila mshipa umeguza moyo. Mwanadamu kuumbwa moyo ukawa ndiyo engine ya kila kitu ndani ya mwili wa mwanadamu. Mungu alikuwa na sababu. Tazama kazi ya moyo inapoenda kwa mpigo. Tazama kazi kupigwa kwake, mbio inayokimbia inafanya kazi kuu katika kiwiliwili ama ni katika sehemu ya mwili wa mwanadamu. Mwanadamu bila moyo huwezi ukahisi madhara yoyote, kwa maana moyo ndio umebeba hisia za mwili. Mwanadamu unapogongwa sehemu ikachipuka, huwa maumivu huenda ndani ya moyo. Kwa hivyo moyo ndio kila kitu katika sehemu ya mwanadamu. Katika viungu ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba kwa kiwiliwili ya mwanadamu 366 iwemo na moyo. Viungu hivi bila moyo viwezi vikajiendesha viungu hivi. Mwanadamu unapokosewa, unapodhulumiwa, unapopigwa, aidha umekosewa, umedhulumiwa kijinsia, umedhulumiwa kimapenzi, umedhulumiwa kihaki ya kibinafsi, umedhulumiwa na mtu mwenzako, kwa hakika maumivu yote huwa unayasikilia ndani ya moyo. Mwanadamu unapopigwa Umia katika mwili, ndipo unakuta kuna yale maumivu yanaweza yakakosoa ama yakakwaruza huu moyo hadi paka ukafikia kukosa kupigwa, moyo ukakosa kupigwa na ukashikwa na ugonjwa wa moyo. Watu wanauliza kwa nini mtu anakosa kupigwa moyo? Damu inaweza kosa kusimama kwa kivipi? Damu inaweza kosa kusimama kwenda kwa moyo kulingana na magonjwa unayoyapitia, na hayo magonjwa ndiyo yanapeleka madhara kwa moyo, na unakuta mpigo wa moyo unafanya moyo unakosa kupitisha damu, au unakuta mishipa inakataa kupeleka damu. Mwanadamu anapoumizwa katika hisia za mapenzi ama anapoumizwa na mapenzi, mwanadamu anapoumizwa na mapenzi, huwezi mtazama kwa uso ukaona huyu kwa hakika ana huzuni ya mapenzi. Mwanadamu mtazame moyo wake, ndio unatoa hisia na huzuni huja usoni ili ya kuonesha ya kwamba huyu kweli ana huzuni fulani. Unaweza ukatambua, unaweza ukakosa kutambua kwa ya kwamba mwanadamu ana huzuni ya mapenzi. Na unapotazama watu wengi wanaokosewa, aidha ni wasichana au wavulana, utakuta mtu anapoumizwa unakuta ako na msongamano wa mawazo, na huu msongamano wa mawazo hauwezi ukawa na msongamano wa mawazo bila maumivu ya kalbi. Kwa hivyo kalbi ndiyo mkusanyiko wa maumivu yote katika kiwiliwili ya mwanadamu. Kwa hivyo nakuta mwanadamu hata kama uko na furaha utakuta pia moyo huwa unakuwa na furaha. Mwanadamu unapokuwa na maumivu pia moyo utakuwa na maumivu. Mwanadamu unapodungwa na mwiba au shindano, kama nyinyi mnao, unapouliza yule anayedungwa shindano, huwa shindano hii anapodungwa huwa uchungu, hata ukijichuna unakuta kuna msisimko fulani ama kuna hisia fulani, huwa mshipa huo umeenda hadi paka kwa moyo. Kwa hivyo nakuta ili uweze kupata uchungu lazima uguze ule mshipa unaopeleka maumivu kwa moyo. Wale wanadamu wanaopata stroke ya moyo, stroke ya mwili, hayo yote yalikuja. Mwanadamu kupata stroke ya mwili haimaanishi ukisikia upande huu umekufa, umeganda, hauna hisia tena. Ina maana mshipa unaotoa damu na hisia na uchungu kupeleka kusambaratiza kwa mwili ama kusambaza kwa mishipa ya mwili, huo mshipa umeganda ama huo mshipa umekatika, sasa haupeleki hisia tena na maumivu. Kwa hivyo nakuta mtu aliyepigwa na stroke either ya mkono either ya saidi moja, hata ukachukua pango kakata, damu inaweza ikatoka, lakini ule mshipa kwa maana tayari wa maumivu ushakatika. Kwa hivyo mkono huo hautakuwa na maumivu yoyote au saidi hii hata hisi chochote. Kwa hivyo unakuta huwezi ukasikia uchungu wowote, kwa maana mshipa unaopeleka damu ama uliounganishwa na injini ya kalbi ya kupeleka damu kwa mkono umeganda au umekufa. Kwa hivyo unakuta moyo ndio kila kitu katika kiwiliwili cha mwanadamu. Jambo la pili ambalo ni la muhimu pia tutalieleza. Jambo la pili ni arras. Arras ni kichwa. Mwanadamu ameumbwa sehemu ya kichwa, yani hiki ndicho kichwa ambacho kichwa hiki kimebeba mkusanyiko wa viungo karibu ama zaidi ya 34. Kichwa hiki ndio naye pia imebeba kitu tunachoitwa akili. Akili ya mwanadamu imekaa ndani ya kichwa. Boksi, kichwa ni kama boksi. Kichwa ni kama toolbox ya kubeba tools za kusaidia mwili kupata fahamu. Unakuta akili bila kichwa haziwezi zikakaa. Unakuta mtu anakuuliza kichwa yako iko sawa? Kichwa yako inafanya kazi? Kwa hivyo unakuta labda akili haifanyi kazi. Kwa hivyo hili mwanadamu, ili uweze kupata ubongo ulio sahihi ama ubongo ulio sawa ama waya zilio sahihi, lazima zikuwe ndani ya kichwa. Mawazo, fikira. Kwa hivyo kichwa naye pia ni muhimu kwa mwili wa mwanadamu, na kichwa, kazi ya kichwa ni kuwaza kupitia ubongo. Hauwezi ukafanya chochote, huwezi ukaplani chochote bila kufanya nini? Kuwaza kupitia akili. Kwa hivyo kichwa ndiyo pia sehemu ingine, na tayari moyo ndio unaohisi. Unaweza ukafikiria mbali. Kufikiria mbali hauwezi ukafikiria kupitia moyo, bali moyo kazi yake ni hisia. Moyo unaweza ukafikiria kupitia akili ama kupitia kichwa. Ningehitaji kutoka niende mahali fulani, lakini moyo umekataa. Huenda kukawa na nini? Na madhara. Kwa hivyo unakuta moyo ndio hubeba hisia za, yaani una hisia za kichwa. Yaani kichwa kinabeba, kinawaza, alafu moyo unatatua matatizo ama unaleta hisia, na moyo unakuambia usiende mahali fulani, moyo unakukataza, malaika wanakuzuia na kukulinda na madhara ambayo huenda yangeweza kukupata. Na bado vile vile akili zikikueleza nenda kafanya jambo fulani kupitia akili, moyo ukakukataza na ukaashumu kupitia akili zako, unaweza ukaenda aidha ukagongwa, aidha ukapata madhara ambayo yanaweza yakakuumiza ili ukajutia baadaye ukisema ngelaiti ningefata moyo singeweza kuumia. Kwa hivyo tayari utakuwa umetumia akili bila kutumia hisia za moyo. Kwa hivyo tutaguzia jambo lingine ambalo ni la muhimu baada ya kumaliza akili ama kichwa, kwa maana kichwa ndio mkusanyiko pia wa kiwiliwili ya mwanadamu au ni kiungu muhimu katika kiwiliwili ya mwanadamu. Kwa hivyo nakuta pia kichwa inapogongwa utasikia maumivu kwa moyo, na damu ikiingia kwa kichwa kuna mshipa unaotoka kwa kichwa ukielekea kwa moyo. Kwa hivyo nakuta damu inaenda hadi paka ya wapi? Kwa moyo. Na inaenda inachafua, unakuta ati mtu aligongwa na akili, damu ikafanya nini? Katoka ikaingia kwa ubongo, ikaenda kwa moyo na akafanya nini? Akafariki. Kwa hivyo kichwa pia ni kiwiliwili muhimu katika mwili wa mwanadamu. Jambo la tatu ni aljild. Aljildi ni ngozi ambayo ya ngozi, yani aljildi ni ngozi ya mwanadamu, iko katika viungu 366. Kwa hivyo viungu hivi, aljild ni ngozi ambaye imevalia mwili wa mwanadamu kama vazi bora kwake. Kwa hivyo unakuta mwanadamu, hata kama wewe una uchaji Mungu, hata kama umevaa mavazi kama haya, unaambiwa ni sawa sana mtu ambaye yupo uchi. Kwa hivyo vazi la takwa la kumwogopa Mwenyezi Mungu ili uweze kustiriwa kupitia ndani ya mwili, yani ustiriwe mwili wote ili usije ukawa uchi. Na hii ngozi ni kama suti, kwa sababu unakuta mwanadamu ameumbwa na hii suti au na hii ngozi ambaye imefunika nyama za mwanadamu. Na hii ngozi ukiichimba kidogo ukaitoa hii ngozi, utakuta nyama ya ndani itaumia, kwa maana umetoa hii ngozi. Kwa hivyo umuhimu wa hii ngozi ni kuvisha, imevishwa na nyama, na nyama imevishwa na ngozi, na bila hii ngozi nyama itakuwa na maumivu Pia damu itatoka, kwa maana hii ngozi imezuia damu, hii ngozi imezuia nyama isioze, hii ngozi imezuia vitu mingi ambayo viko kwa mwili ya mwanadamu, na hii ngozi ndiyo imezuia hadi tupu ya mwanadamu ili asije akasikia madhara. Ndipo unapokuta kuna wale wanadamu unakuta kama sehemu za asili inapochipuka hiyo ngozi ikitoka, aidha we mwana mvulana unapotahiri, wakitoa hiyo ngozi, lazima tena ngozi ingine imee upya ili ifunike hiyo nyama isije ikaoza wala isije ikawa na machungu na kupeleka madhara ya maumivu kwa kalbi, ndani ya moyo. Alafu sasa pia nayo nakuta pia wavulana vile, wavulana na wasichana pia unakuta ni vile vile. Pia unakuta unapochipuka mwili sehemu yoyote lazima ukasikie uchungu au ukasikie madhara, kwa sababu ngozi ina kazi yake muhimu. Bila ngozi mwanadamu hauwezi ukahisi, yani huwezi ukaishi, kwa maana ngozi ndiye imefunikwa ama ndiye imefunika nyama, ili nyama isije kaumwa na vidudu, ili nyama isiweze kuoza, isioze. Kwa hivyo lazima ukipata madhara ya ngozi, lazima utafute tiba uweze kufunikwa na ngozi ingine. Unapotazama hapa, ngozi ilikuwepo hapa lakini ikaondoka. Umeona hapa ilikuwa ni ngozi, yani ngozi ilitoka ikabakia nyama, lakini ilifika wakati nyama bila ya ngozi, nyama iliweza kuoza hadi paka ikatoa usaha, hadi paka siku ambapo iliweza kuleta ngozi na kufunika ili nikaweza kupata nafuu. So unakuta ngozi ina kazi yake muhimu katika kiwiliwili ya mwanadamu. Kwa hivyo leo tumezungumza katika hizi viungu tatu ambazo ziko kwa mwili wa mwanadamu, ni viungu muhimu, na pia nitawaeleza viungu ambazo zimesalia. Kwa viungu 366 tumezungumzia viungu tatu. Kwa hivyo ninawaomba muweze kufuatilia mawaidha haya ambayo iko kwa MAWAIDHA MEDIA. Channel hii ni ya Kiislamu na inasukuma mawaidha yote kwa wanadamu au kwa ndugu wapenzi munao nisikiza na munao nitazama. Kwa hivyo usisahau kusubscribe ili tuweze kupata wafuasi zaidi ya 1,000. Kwa hivyo naomba muweze kusubscribe, kulike pia na kushare, msisahau MAWAIDHA MEDIA.